Hello, my lovely people. I hope you are doing good. I'm also doing fine, guys, but not very much fine. Lakini mimi nasemanga wakati wote mimi hushukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ametupa uhai, sisi wenyewe tuko uhai, ametupa afya. Kuna watu wako hospitali, but God has given us the chance to be here. So I will say that I'm fine and I'm not complaining. And so far so good, God is doing great, guys. And if you have not subscribed to my YouTube channel, guys, make sure you subscribe. Make sure, guys, you take me to 10,000. But now today, I'm not so much in the subscribers. I feel so down. I feel so stressed. My children are missing again, guys. Hii nilikuwa nafikiria ni mchezo. Nilikuwa tu nafikiria hii ni ile tu mchezo ya mother in law anasema eti anataka watoto awachukue eti akae na wao hawalee. Ndo maana maybe from the previous video ni kama maybe mliona sina stress sana, lakini I had that in my mind that mother in law hata kama ni wao wako na watoto amekuwa akisema yeye anataka kukaa na wajukuu wake. So nimekuwa ile ya like these people hata kama ni wao wako na watoto wako na wao kama watoto wao, but I'm not even comfortable hata kama wako nao kama watoto wao. Sikuwa nasikia kama ule wakati wengine watoto wangu walikuwa na magaidi, but now this one is becoming so serious. Agenda yake ni kama haikuwa tu akae na watoto wangu kama grandchildren wake. And guys, I feel so down. Mi nasikia guys niko na stress. My prayer partners, let us continue praying. Hii kitu by the way sio kitu rahisi. But so far I just thank God for everything kwa sababu Mungu ametupa DCI mzuri. Yule alisema by the way hakulangi hongo, ni mtu wa kanisa, ni mtu ameokoka, so we are working with him. Like ako kwa safari moja na sisi, ni mtu mwenye anaelewa Mungu. And that's the good part about him. And I know God is going to do great. So before nipe daktari time aongee na nyinyi, we are here and we are waiting for the DCI. Alikuwa ameenda kushika mam na alienda asubuhi. Kumekuwa alienda kitambo kidogo na mamu amekuwa kutoka asubuhi guys, na amekuwa akimtafuta mamu anapotea, so sijui what has happened.
Hata sio kidogo, kutoka asubuhi.
Ametupigia simu akatuambia amemshika and they are coming, and that's why tumekuja tukakutana hapa tuweze kuwangojea. And again we also thank God for, acha niseme for healing, hata kama hatujasikia vizuri kabisa, we are not like yesterday, hatuko kama juzi. Mungu anaendelea kutuponya, Mungu anaendelea kutupa nguvu.
Kabisa.
So it is good when God does something, unashukuru, si ndio? So God is continuing to heal us. And guys, just pray for us. Tuombeheni huyu DCI asibadilike, lakini sidhani kama anaweza badilika. By the way, alisema he is just there to help us. Alisikia story yetu akasema atatusaidia, na huyo ndo Mungu mwenye tunaabudu. So guys, as we wait for them, continue praying. Juu hata kama mamu anakuja, watoto bado hatujapata. So I'll welcome Brian aweze kuwasalimia, aweze kusema 1 2 3 as we wait for them. Tunaongea tu juu tunawangojea. Wakiingia saa hii tutaacha maybe chenye tunawaambia. So susalimie watu.
We, leo hata sijui kama niko na sauti. Nasikia tu sisikii vizuri, hatujakuwa tukisikia vizuri, tumekuwa wagonjwa. But mi nawashukuru sana for the support. Nimekuwa nikiangalia comments. Saa zingine kwanza mimi huwa nakasirika sana wakati naona mtu anachezea watoto wangu. Na huwa nakasirika sana. Sana kabisa. Hata ingekuwa ni wewe na unaona tu mtu ndiye huyu ako na watoto wako ungekasirika sana. Na unaona wakati mwingine unapata una deal na watu ambao baadaye wanakuja unakula hongo, unapoteza kila kitu. Kwa hivyo saa zingine wanakasirika sana, nasikia uchungu sana, nasikia vibaya sana wakati mtu anacheza na watoto wangu. It is better mtu acheze na vitu zingine, lakini kucheza na mtoto wa mtu, hiyo nayo ni hiyo hapana. Hiyo ni kitu ambacho kwa kwangu nasikianga siwezi nikatolerate. Kwa sababu mtoto sio mchezo. Kwa hivyo saa hii mimi nataka tu ni washukuru sana for the support, na najua kwamba tuko pamoja na nyinyi kama wa supporters, na mzidi kuwa na sisi, mzidi kutusupport. Na kwa hivyo mimi leo hata sina maneno mengi, vile hata mnasikia sauti yangu imepotea kwa sababu ya kupiga masimu huku kutafuta namna ya vile tutapata. But nashukuru Mungu because the DCI tuko naye, niko na imani na yeye kwa sababu Najua kwamba vile anafanya kazi mambo itakuwa sawa.
Na ni mtu anajua Mungu.
Na ni mtu ambaye anajua, tulimuelezea, by the way, it took us yani ilituchukua muda sana. Ilichukua muda sana tumuelezee kila kitu from the beginning vile mambo imekuwa. Na pia nashukuru kwa sababu pia at least hatukukuwa wageni sana kwake, kwa sababu pia alisema alikuwa anatuona. Na kwa hivyo inasaidia sana.
Eh, alikuwa anatuwatch.
And those who are helping us with ideas tunawashukuru sana. Kwa hivyo mbarikiwe sana na mzidi kubarikiwa na Mungu awabariki sana. So I think si unaweza enda wakati ndio kwanza tuwangoje.
So guys, I'll cut the video tukingoja DCI wakuje, wakitupigia simu maybe watuambie tuko kwa gate, wako kwa gate, nitaanza kushoot. And as we wait for them guys, just make sure you subscribe. Guys, subscribe, subscribe, subscribe. Hata ndo wao wanakuja.
Wamefika.
Karibuni.
Ingia hapa.
Kwani ni huku ndio kwenye umenileta wewe?
Wewe ingia hapo. Unajua leo siku yote nimeshinda nimekutafuta.
Ulikuwa unaniambia unanipeleka wapi? Unaniletea ni nani hawa?
Kaa hapa mama.
Ah, mimi sitaki.
Kaa hapa Mr.
Hawa ni nani?
Brian, eh?
Yes.
Huyu ndo mama yako.
Huyu ndiye mamangu, ndiye huyu.
Ah ah.
Hebu keti hapa,
Nakuuliza,
Ndiye huyu.
keti hapa tafadhali.
uliniambia unanileta kwa Brian.
Keti, relax, relax mama.
Brian, mbona mnaniletea mashinda hivi?
Relax mama
Ah ah,
Mimi sasa sitaki
tuongee.
siwezi kaa.
Relax mama.
mambo mingi.
Ah ah, siwezi kaa mimi. Mnaniletea hawa watu wamenihangaisha muda mrefu, ni nini tena?
Sitaki tusumbuane saa hii tafadhali.
Ah ah.
Unajua nimeshinda nimekutafuta siku yote.
Kwanza ujue hata saa zingine ujue saa
Ngoja, ngoja, ngoja. Madhe.
Tulieni, tulieni.
zingine huyu msichana hapana, hapana.
Madhe, madhe sasa.
Yaani mlikuwa na njama gani?
Mama, unajua utaketi chini. Unajua utaketi chini.
Madhe.
Hapana, hapana, hapana.
Hatutasumbuana sawa sawa. Keti hapo. Na nikikuuliza swali unanijibu sawa sawa.
Na mbona Brian unanihangaisha hivyo?
Mimi wewe tulia bana.
Ah ah.
Mimi sasa sitaki maneno.
Keti hapo mama. Sitaki mchezo saa hii sawa sawa.
A time comes when a man has to take a decision.
We ni nani we kijana wewe? We ni nani?
Tusisumbuane saa hii.
Mbona unakuja kunishika unanileta huku?
Tusisumbuane saa hii. Urelax na nikikuuliza kitu unanijibu. Sawa sawa.
Hapana, hapana.
Mr.
Atulie.
Brian, umeconfirm yeye ndo mama yako eh?
Brian, ni nini inaendelea? Ni nini mnaniletea huku watu?
Huyu ndiye mama yangu huyu.
Ni yeye.
Ni nini nimefanya?
Umefanya vizuri sana.
Nimefanya nini? Ni nini
Umempata wapi bana eh?
Nataka nikuulize
nimefanya?
Eh?
maswali na unijibu step by step sawa sawa eh?
Na
Mambo ya kina Brian
Na sitaki tusumbuane.
umemtoa wapi?
nimechoka nayo. Nimechoka nayo.
Umempata wapi? Ulienda kitambo sana bana.
Mama, nimemtafuta sana.
Eh?
Nikimpigia simu achukui.
Kwa nini mnaniwinda? Kwa nini mnaniwinda?
Ilibidi nitumie serikali, nitumie wengine ndo tumtafute. Nimemtafuta sana.
Nakuuliza kwa nini mnaniwinda Brian?
Madhe, mimi sitaki.
Huyu ni nani huyu? Ni nani
Mama,
Atakwambia ni nani?
mmeniletea?
Kwani
mama, sitaki
Ah
hajakwambia si mmekuja na yeye?
tusumbuane saa hii.
ah, ah ah.
Mimi ni detective.
Si mmekuja na yeye?
Sawa sawa? Mimi ni detective.
Si mmekuja na yeye?
Na unafanya nini hapa kwangu?
Na nimekutafuta sana. Na sitaki hii kesi tusumbuane sawa sawa eh?
Unafanya nini? Hapana, hapana. Ah ah. Hapana, mtanipeleka vile mnataka.
Madhe, tulia, tulia kwanza saa hii na usikize vile
Ah ah,
Mr.
unaulizwa.
hapana.
Brian,
Eh?
Mara ya kwanza
nataka nimuulize maswali eh?
Yes.
Nataka nimuulize maswali.
Yes.
Na akinielewa vizuri hatutasumbuana, tutamaliza hii kesi.
Eh. Hamtasumbuana. Yes.
mimi hata sitaki maswali.
Madam, Madam
Hapana. Siulizi, mimi si madam, madam ako wapi? Usithubutu kuniita madamu. Unaona mimi natoshana na huyu msichana?
Brian, eh? Mnaweza toka kidogo?
Tutoke.
Tokeni kidogo nimalizane na huyu mama
Sawa, mtatuita.
Huyu kwanza nitamtandika huyu msichana huyu.
sawa sawa eh?
Atanijua vizuri. Ah ah, bado.
Mama, sitaki tusumbuane sawa sawa.
Bado hajanijua.
Sitaki tusumbuane. Unajua kumaliza kesi
Wananitafuta mpaka kwangu. Kwa nini wananitafuta kwangu? Nimefanya nini?
mshaisumbuana tena na Mr. Brian?
Ni nini tunasumbuania? Ananiitia watu mara si wa kanisa, mara si nini. Kwa nini ananitafuta? Hiyo mchezo siwezi. Hapana, si hapana, hapana.
Mmesumbuana na yeye kutoka lini? Mmesumbuana na yeye kutoka lini?
We niambie venye unataka kuniambia.
Wewe ushaikuwa, nataka nikuulize swali step by step na unanijibu.
Ulikuwa unakuja umenitafuta kwa nini? Eh, hapana.
Si uniulize maswali sawa sawa eh?
Hapana. Hata kama wewe sijui ati sijui wewe ni bracket kitiki ama wewe ni nini.
Usiniulize maswali mama.
Mimi sitaki kujua.
Usiniulize maswali mama, mimi ndo nakuuliza maswali sawa sawa eh?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni Detective Anthony.
Uko kutoka wapi?
Na nilitafutwa nikuje nitafute watoto wa Mr. Brian. Ushaisikia watoto wa Mr. Brian walipotea?
Hata sijui.
Haujui, hujaisikia anything like that?
So muulize mwenyewe, yeye ndio mwenye watoto. Kwani watoto ni wangu?
So wewe hujui anything about watoto.
Brian ni mtoto wangu, lazima nijue penye yako. Hapana. Hapana.
Ushaikuwa Mr. Brian ashai kukosea mahali pengine?
Hata chai nikosea.
Hajawahi kukosea. So mama umesema hujui watoto wa Mr. Brian wako wapi?
Watoto.
Ehe.
Watoto wa Brian walipotea.
Unajua Joina?
Eh, nawajua.
Ushaisikia story kama hiyo watoto wake wamepotea?
Ni wajukuu wangu, lakini sijaiambiwa.
Mr. Brian hajai kuambia.
Kwani watoto walipotea?
Keti mama, keti mama, eh?
Hey! Ai, hapana, wajukuu wangu wapotee?
Usianze kujifanya saa hii sawa sawa eh?
Hapana, wajukuu wanaweza potea aje wasiniambie.
Tulia mama, tulia mama.
Sasa hiyo ndio umeniletea.
Unajua hapa si mahali pa mama, unajua hapa si mahali pa kulia sawa sawa eh?
Ah ah ah. Hapana, mimi siwezi kubali.
Keti hapa, keti hapa mama eh?
Siwezi kubali. Wacha kwanza niende niangalie hao watoto wako wapi.
Keti, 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 keti.
Mbona wanataka ah ah.
Sawa, hakuna shida, hakuna shida. Watoto utaenda kutafuta.
Hapana, hapana.
Chenye nataka ni tusaidiane eh?
Wacha ah ah ah. Hata sitaki hiyo vitu zao. Ah ah.
Tusaidiane mimi na wewe kupata hao watoto sawa sawa eh?
Mimi nataka watoto. Kwa nini mnanifanyianga hivi kila wakati na watoto hao watoto napenda kukaa nao? Ai, mnaniita.
Umeishi na hao watoto sana?
Ushaikaa na hao watoto?
Sasa ni wajukuu wangu nawafanyia nini? Hapana. Hao ni wajukuu wangu alafu wakakataa hata nikae na hata kwenda kuwaona alafu sasa mnaniambia wamepotea.
Sasa sikiza nikuelezee mama venye kulienda, sawa sawa eh? Nisikize nikuelezee venye kulienda. Na hapa si mahali pa kulia mama, sawa sawa eh?
Hapana, ai hapana.
Unajua hapa ni watoto tunaongelelea eh?
Ah, ah, siwezi kubali.
Hapa ni watoto tunaongelea.
Siwezi kubali. Wewe kama wewe ndio mmoja wangu kwa njama ya kuchukua hao watoto.
Nataka uketi eh?
Umejua hata hao watoto wamepotea, wamepotelea wapi?
Mama, mimi nimekuja kutafuta watoto, sawa sawa eh?
Hapana. Na mbona hukunipigia simu waniambie mtu watoto wamepotea?
Sitaki tusumbuane.
Ah eh.
Mr.
Mimi sitaki.
Brian alikuja na akanitafuta tutafute watoto.
Mm. Na mbona hajai niambie kama mama yake? Mbona hajai niambie kama mama yake?
I don't know that. Wewe utauliza Mr.
Kumaanisha mimi sina uhusiano na wao. Hapana.
Brian hiyo swali.
Mm.
Mimi si uniulize maswali mama.
Mimi wajukuu wangu hapana. Nataka wajukuu.
We mama, mama.
Kama wewe ndio unajua penye hao watoto wako, mbona una insist sana?
Sawa sawa.
Eh, leta hao watoto nipe wajukuu wangu.
Saa hii sitaki tusumbuane mama, sawa?
Hapana. Mm. Na hata mimi sitakusikiza. Niletee wajukuu wangu kwanza tuongee wakiwa hapa. Niletee.
Sawa, watoto tutaleta, sawa eh?
Wako wapi? Na mbona unanitishia tishia? Mbona unanitishia tishia?
Nataka unijibu swali by swali.
Yes, ndajibu.
Unajua mama, si ati nimekuleta hapa uniulize maswali, sawa?
Sikatai. Hapana. Hata mimi nimekasirika. Hao wajukuu nakaanga na hao wajukuu.
Siku on a Thursday, sikiza mama.
Nilikuwa nakuja huku kuangalia wajukuu akanifukuza.
Sikiza mama. Sikiza mama.
Hamtaki nikae na hao wajukuu kwa nini?
On a Thursday, hao watoto walipotea Thursday. Unasikia eh? Hiyo siku unaweza nikonfirmia mahali ulikuwa na pahali ulishinda kutoka asubuhi. Mama, wewe ndo unauliza swali na si eti uninyamazie.
Mimi ukiniuliza mambo ya Thursday, mimi nitajua aje mambo ya Thursday. Hii ya Thursday kuna wakati wamenipigia simu.
Asubuhi, hiyo asubuhi, kutoka asubuhi ulishinda wapi?
Hapana, hata sitaki.
Mimi nataka unikonfirmie.
Mko na njama na kina Brian, mko na njama. Hata hiyo maneno yako sitaki.
Mimi nataka unikonfirmie.
Hapana. Mm. Mimi unanikasirisha sana. Sasa hiyo ndio umeniletea hapa, ndio suluhisho. Ungeongea watoto kama wako hapa uniambie.
Mama, utanyamaza tusaidiane kutafuta watoto ama hutanyamaza?
Mimi siwezi tafuta watoto, mtafute wajukuu wangu mniletee. Eh? Mimi penye imefikia juu Brian wamenihangaisha sana.
So wewe umeamua
Wajukuu wameamua kuficha, ndio sasa mimi niteseke.
kujifanya ujui hao watoto wako wapi?
Mimi sijui.
And how comes your only son haezi kuambia watoto wake wamepotea? Kwani hakutrust?
Si ndio hata mimi nashindwa, mbona wewe umekuja tu direct kwangu?
Mbona yeye hakutrust?
Sasa yeye ndio inafaa umuulize, mbona uamini mama yako?
If your only son watoto wake walipotea na haezi kuambia, mbona sisi tukuamini mama?
Kumaanisha hata kama aniamini, kumaanisha kama hata aniamini, mimi ndio nilichukua watoto.
Unajua unaongea sana na tutakosana saa hii.
Si walinitorosha kwao.
Mimi nakuuliza, I'm asking you a question mama.
Walinikimbiza kwao. Hiyo ni shauri yako.
Sawa sawa eh?
Hata mimi question ya kukuja, si nitasema tu hiyo question simjui. Eh.
So on a Thursday, it's okay mama eh?
Anakuja sasa ukisema. Eh.
On that Thursday kutoka asubuhi unaweza nikonfirmia mahali ulishinda?
Sasa wewe unataka kuchunguza maisha yangu ya kushinda Thursday mpaka penye nilishinda ni nini?
Mama, unajua mimi ni afisa.
Hapana, hata kama wewe ni afisa. Mimi naweza kubali tu niweke ndani sababu uko upande wa Brian. Kwa nini mnanitesa? Kwa nini mnanitesa?
Sisi hatukutesi mama.
Hapana, mimi ungekuja uniambie Brian watoto wamepotea tusaidiane kutafuta.
Eh?
Hapana, unilete mahali kama hapa. Eh, baadaye unawaambia tu waende tubaki na wewe, tunabaki na wewe, mimi nakujua pengine unaweza kuwa unataka kuniua.
Mama, mimi unajua
Eh, hapana.
najaribu kukuelewa mama. That's why sitaki hii kesi tusumbuane sana. Sawa sawa eh? Na alafu saa hii unajua hii ni familia. Do you know this is a family case eh? Wewe na mtoto wako,
Na umetokea wapi? Umetokea wapi kwa hii kesi?
mnaweza rudiana.
Eh.
Do you know that?
Mbona kukuja kuniambia? Mbona kuja kuniambia mama mtoto amepotea?
Hakukuambia, I don't know that eh? Mimi sitaki kuingilia maswali ya familia. Sawa sawa mama.
Ni ya familia. Yes, umesema vizuri ya familia. Na mbona umekuja? Umekuja aje?
Nimekuja sababu nimekuja kufanya kazi yangu. Na kazi yangu ni kutafuta watoto wa Mr. Brian na ako na right ya kupata watoto wake. Sawa sawa eh?
Aya, unatafuta watoto wa Brian. Hao watoto umewapata kwangu?
Yes. Now I'm asking you one question mama.
Umewapata kwangu?
Sijawapata kwako. I'm asking you one question.
Eh.
On a Thursday ulikuwa wapi? Hiyo siku yote ulikuwa wapi?
Sasa ni kama kuniuliza siku gani unaendanga kwa Mungu. Hiyo si ni swali ya kuniuliza hivyo?
So wewe hiyo siku ulikuwa kanisa, you can confirm that eh?
Hata siku ya kanisa, mimi nilikuwa kwa shughuli zangu.
Ulikuwa shughuli zako.
Eh.
Can you tell me ni shughuli gani ulifanya?
Hapana, kwani shughuli zangu zinakuhusu na nini?
Saa hii nataka kujua na I'm 100% sure eh, that Thursday wewe ulienda na ukapatiwa watoto wa Mr. Brian. Na I can confirm that.
Nilipatiwa na nani? Nilipatiwa na nani? Huyo mtu mwenye amekwambia nilipatiwa watoto, mlete hapa.
Unajua mama yako, unajua, let me tell you something. Unajua nyinyi wa mama kuna time mnajifanyanga wazuri, lakini chenye mmeficha kwa roho hakuna mtu anajua.
Mimi saa hii unaendelea kuniongeza uchungu, watoto wamepotea, alafu unaendelea kunikula kichwa, nisahau mambo ya wajukuu wangu, si ndio?
So ni ufungue. So mama, ni unisikize na unijibu swali by.
Ah, mimi nakuuliza, hata kama ni wewe watoto wako wamepotea, mtu aanze kuanda hivi, utasikia aje?
So you don't know about the children.
Watoto ni wangu. Mimi sijui penye wako na sijui chenye kinaendelea, sijui kwa nini mmenileta hapa. Brian kwa nini asichukue jukumu na ni mtu mzima, akuja hata kwangu aulizie, tuanze kusaidiana kutafuta. Alafu ndio unakuja tu unanishika mbele ya watu unaniinua juu. Mimi hii umri yenye niko nayo ni ya kuinuliwa juu. Hata kama wewe ni kijana mdogo sana, naweza kukulani hata kama wewe ni ofisa.
Mama, nilikuwa nafanya kazi yangu sawa sawa, eh? Nilikuwa nafanya kazi yangu sawa. Mimi sijakataa unilaani mama.
Hapana. Hapana.
Laana hazitushikangi.
Hii kazi yako iendi mbali. Unaona hii kazi yako?
Laana hazitushikangi mama, sawa sawa, eh?
Haiendi mbali. Haiendi mbali.
Mimi ni unijibu swali.
Juu unajua ni pesa unataka, lakini hiyo pesa itakupeleka popote. Si umeongwa pesa, unitese.
Uliona nikiongwa?
Aya. Na uko na ujasiri gani ukijua mimi niko na watoto? Ulijua aje niko na watoto?
Nikikuja na kijana mwenye anajua ulipatiwa watoto, will you deny that?
Enda umlete. Enda umlete. Huyo kijana ndio nataka kujua.
Are you sure?
Hao ndio wamekula njama na Brian.
So you are sure?
Kwanza huyo mwanamke wa Brian nakwambia huyo ni sumu.
So you are sure?
Na najua unataka hata ubadilishe bibi ya Brian.
So you are sure? You are 100% sure haujahusika na mambo ya watoto wa Brian?
Mimi hata usiniulize hiyo maneno. Mimi chenye nataka ni wajukuu.
Mama, wewe uko na hata remorse, eh?
Sijui kwa nini unanifanyia.
Do you have any kind of remorse kwa roho yako?
Mimi nakuuliza, na si pia mimi nakwambia kwa nini unanihangaisha? Wewe unajua penye watoto wako, kwa nini unanizungusha tu ati sijui sijui sijui. Ni nini hiyo? Kwani unaona mimi ni mtoto na nimezaliwa saa hii? Mbona unashinda tu kuniuliza kitu tunazungukia hapo kama ng'ombe nimefungwa?
Mr. Brian, eh? Mr. Brian ni mtoto wako wangapi?
Mimi niko na Brian peke yake.
Uko na Brian peke yake. Na usikiangi anasikia uchungu saa hii watoto wake wamepotea.
Hata akipotea yeye ni mwanaume. Si atoke aende atafute juu mimi mama yake siwezi msaidia.
So you don't have any kind of remorse.
Yeye aende. Juu kama anaona yeye anaweza ako na pesa, pesa yake imsaidie kutafuta.
Hao
Juu maanake kama hawezi kuniambia mimi kama mama yake, mimi ni nani kwake?
watoto si damu yako.
Ni damu yangu.
Ungepatiwa hao watoto huwezi wale.
Naweza walea. Wako wapi si unipe? Wako wapi?
Hao watoto, eh? Si damu yako.
Wewe sijui ni kitu gani unanizungusha. Unaenda mbele unarudi nyuma. Si uende tu kwa point.
Mimi nasema mama, nataka unitolee watoto.
Nikutolee watoto wapi? Kwa hii tumbo yangu.
Juu mama 100% sure wewe ndio uko nao.
Kwa hii tumbo yangu nikutolee watoto.
Sijasema mama, usiniongeleshe vibaya, sawa sawa, eh?
Kwa hii tumbo yangu.
Usiniongeleshe vibaya mama.
Ama nianze kutoa manguo saa hii?
Usiniongeleshe vibaya.
Hapana, naweza toa manguo. Juu manake unataka watoto. Si unataka watoto?
Nitakupea space, nitatoka nikupea space utoe manguo venye utataka mama. Mimi hatutasumbuana, sawa sawa.
Hapana, si tutoke, nitatoa manguo ukiwa hapa. Juu unataka watoto. Nimekuambia pia mimi hiyo kitu imenipea nini? Hukumu kwa moyo wangu, unaniambia watoto.
Okay.
Watoto nitatoa wapi watoto? Na Brian ndiye alikuwa na watoto na bibi yake. Kwa nini unasisitiza?
Mimi I'm asking this question. How
Aya, penye walienda, si waite warudi.
comes hauna any kind of remorse?
Wapigie simu wakuje hapa waniambie.
How comes hauna any kind of remorse watoto wa Mr. Brian umepotea?
Hiyo ni shauri yenu. Mimi waliniambia watoto wamepotea.
Hausikii hata uchungu?
Hiyo ni mchezo, hiyo ni mchezo.
Hausikii hata uchungu?
Hiyo uchungu wenye nasikia kwanza huyo mtoto Joy. Joy wanga tunakaa na yeye. Nikaambia Brian wanipea hao watoto ni wale, akakataa. Aya, nikasema sawa. Nikakuja huku town. Bibi yake nikikuja hata kuniona akanifukuza. Mimi penye naishi maisha yangu peke yangu.
So ukaamua uchukue watoto ndo wakukalishe ndo uishi peke yako.
Hata wataka kujua maisha yangu. Sasa nilichukua watoto wakapewa, umekuja kwangu, umeona watoto?
Sijaona watoto, sijakataa.
Ayo nilikuwa nimebeba mmoja kwa mgongo.
Nakuuliza, so juu wewe ulifukuzwa na mama Joy, ukaamua na wewe utamtesa uchukue watoto wake.
Sasa kumtesa, hata nikimtesa nichukue watoto wake watanisaidia na nini?
That's what you did, si ndio? Si umesema ulikuwa unataka watoto wakupee tena?
Watanisaidia na nini?
Si umesema ulikuwa unataka watoto wakupee?
Ni wangenipe juu mwanzo nilikuwa nimewaambia watoto walikuwa wamepotea, wakapatikana, wakaniambia wako mahali fulani. Nikamwambia watoto mngenipea nikae na mbeleni mimi ndio niliiba. Mimi ndio nilichukua watoto.
So juu wewe ulifukuzwa ukaamua uende penye unaishi, ukaamua sasa unataka company.
So kumaanisha in short unamaanisha uko site na akina Brian, si ndio?
That's why ulichukua watoto wa Mr. Brian, si ndio? Sija, listen to me mama, eh?
Hiyo ni kuonyesha, yaani hiyo swali yenye unanijibu, yenye unaniambia nikijibu, umelipwa ufanye venye utafanya.
Nakuuliza wewe, what you did mama, uliamua kuchukua watoto wakukalishe or uliamua kuchukua watoto wa Mr.
Wachana na mimi.
Brian ndo uwatese. That's what you choose to do.
Sasa hawa watoto nimekuuliza nitoe manguo ndio waone.
Mi sijasema utoe manguo na hatuongei mambo ya manguo sahi mama, sawa sawa.
Na wako wapi? Wako wapi?
Hatuongei mambo ya manguo.
Watoto wako wapi?
Mimi nasema ulichukua watoto wa Mr.
Niliwachukua wakiwa wapi?
Brian sababu walikufukuza.
Kwani watoto ni kitu ya kuhanghangi tu huku nje?
Hiyo hasira ukaamua uchukue watoto wake uende ukae na wao ndo kupunguza hasira yako.
Nikuje tu nichukue.
Do you think hiyo hasira itaendelea kupungua ama unajiongezea makosa yako mbele ya makosa?
Hakuna, hakuna. Hakuna. Wacha niongeze. Hata sasa tukienda mbele ya koti, ndajibu venye najibu hivi.
Yeah.
Na hakuna venye ndarudi nyuma nikwambia ati niko na watoto ama sina. Juu nimekuambia tayari sina watoto na nimekuhakikishia. So juu wewe ni nabii ama wewe ni Mungu, unajua watoto wako kwangu. Sababu kupitia kwa hiyo kuonga kwenye ulionga.
So wewe
Sasa mimi hata uende tu uende chini, nipeleke kotini, wacha tupatanie na yeye kotini.
Tupatane kotini. So wewe watoto utoi.
Sikubali. Sitoi watoto sababu siwezi toa.
Haufeel hata huruma. Haufeel hata huruma watoto wa Brian.
Si ati hata huruma. Nyinyi ndio mngenihurumia sababu hao ni wajukuu wangu. Sasa hii mtu kufikisha miaka kama hii niko na wajukuu.
Lakini si mimi naona hata huna remorse. Unajua mimi naona hata huna remorse. Hata usikii hata yaani mama mimi unanipiga?
Sasa nakuuliza ni nini? Ni nini?
Eh? Unataka mama unataka kuniongelesha vibaya nini? Eh? Tupeane heshima sawa sawa eh? Tupeane heshima. Mimi nikikuuliza kitu unanijibu.
Yaani mnafanyia biashara kwa wajukuu wangu ndio sasa uanze kunitesa.
Nikikuuliza swali unanijibu.
Sitajibu, sitajibu, nimekataa.
Watoto wa Mr. Brian, mama ulichukua watoto wa Mr.
Nimekataa. Nimekataa. Hutanitesa.
Brian sababu walikufukuza ndo watese.
Hutanitesa sababu ya wajukuu wangu.
Is that what you did? Yeah?
Enda uwachukue penye wako, enda uchukue. Enda uwachukue sababu wewe ndio unajua. Juu hizo maswali zenye unaniuliza unajua penye watoto wako. Enda uwachukue uniletee. Sitakosa kuwalea, sitakosa kuwalisha. Kama Brian mimi ndio nimemlea mpaka sasa penye amefika. Sasa unaniambia watoto wa Brian, watoto wa Brian. Nimekwambia tu uende kotini, tutaenda.
Umekaa nao watoto for how long? Ushaikaa na wao for how long?
Hata siwataki. Kama mnaniekelea makesi ya ujinga hapa, ati watoto wa Brian, watoto wa Brian.
So saa hii hata huwataki.
Hata sitaki kuongea na wewe tena. Tena sitaongea na wewe. Fanya venye unataka.
Mimi nataka unijibu kitu mama.
Sitakujibu.
Juu sitaki tusumbuane, sawa sawa eh? Sitaki tusumbuane. Saa hii tuna waste wakati mwingi.
Ni afadhali tusumbuane. Mimi nimekuambia ungejua mimi ni mbaya, ungenipeleka ndani.
Eh.
Mbona umenileta hapa? Kumaanisha we ni broker, si hata TCI.
Nimekuleta hapa.
We ni broker, umeokotwa tu huko nje. Ati unakuja kuniambia ati kuja tuende tuongelele mbele.
Mama, unajua utaozea ndani.
Tunaongelelea mbele nini?
Unajua utaozea ndani.
Mimi hata afadhali nikiosa huko ndani niko na kijana na niko na wajukuu, najua niko na wajukuu. Wewe na wewe uko na watoto wangapi?
Wajukuu wenyewe, wajukuu wenye unasemea wewe umewachukua eh.
Uko na watoto wangapi? Hata kama wamepotea. Hata
Saa hii mama yao anateseka.
anateseka, unapata hata hajateseka sababu ye nani alimwambia akae carelessness waipa watoto ndio mnaniekelea nini?
Anateseka. Wewe ushaichukuliwa mtoto? Ushaichukuliwa watoto? Time ulikuwa unalea Brian. Ushaichukuliwa mtoto wewe?
Nani mwenye alikuwa anataka kuja kuchukua akuja achukue?
Ushaisikia uchungu wa mtoto? Juu unaona kabisa wewe mama huna uchungu wa mtoto kabisa.
Mimi nakwambia wacha ateseke. Juu mimi ndio nimechukua watoto.
So Mr.
Wakati angeniambia watoto wamepotea tungekosa kutafuta.
Brian, that's why mama nakuambia ulichukua watoto wa Mr. Brian kumtesa. Is that not true?
Si ukweli. Na sasa mtafanya venye mtafanya. Na sitaki tena.
Tufanye venye tunataka, si ndio eh?
Sasa hata hapa sisi uliisha kunileta.
Eh.
Twende tupatanie kotini, peleke huko kwa sel, nimezoea.
Umejipanga. So saa hii ushajipanga. Hata umezoea.
Hata chakula yangu iko hapa.
Actually hata umezoea kukaa kwa hapa cell.
Chakula yangu iko hapa, hata blanketi yangu inakuanga hapa.
Hii si makosa yako ya kwanza mama, si ndio eh? Wewe umezoea kufanya hiyo kazi?
Hebu fanya. Nilikwambia hata nimebeba, si ulinipata kwa duka.
Eh.
Nilijua tu nakuja kukula.
Eh. So wewe umezoea kuwekwa kwa cell ndani eh? Hiyo si makosa yako ya kwanza.
We enda unieke. Enda unieke huko sababu umesema ndosea ndani.
Eh.
Sasa huko ndio nangoja.
Si unaona mimi according to your language najua tu direct wewe hii maneno ushazoea.
Sasa language ametokea wapi?
Si wewe umezoea, unajua umezoea kukaa ndani.
Wewe nimekwambia wapigie simu venye umeelewa mimi ndio nilichukua watoto na sina watoto, uambie mama yako anaenda kufia ndani.
Si ndivyo unasema? Si hivyo ndivyo umesema wewe mwenyewe. Eh.
Mwambie ende kupigie simu.
Hautatoa watoto.
Mimi sina watoto, kama ni wakuzaa ndazaa nikupee.
Eh. Utatafuta wako.
Nikusalie uwapee.
Eh.
Sababu umesema mimi niko na watoto na sina watoto.
So tukuweke ndani.
Ni vizuri uniweke ndani. Na uniweke ndani ukijua hiyo kazi yako kufika hata hii mwezi itaisha, imeisha.
Hivyo ndivyo nimesema. Na wewe ni kwani unataka kuniroka?
Siwezi kuroka, inaisha.
Utafanya nini?
Hata sasa naona ukianza kuisha nguvu.
Kwani unajuana na So that's what you did eh?
Naona ukiisha nguvu. Hapana, sikufanya.
Hivyo hizo ni vitu wewe unafanyanga.
Sifanyangi hivyo. Hapana.
Eh.
Lakini nakuambia wewe ndo kufikisha mwisho.
Meaning wewe hiyo ndio kitu wewe unafanyanga, si ndio eh?
Hata hapo katoto kenye uko nako kamoja, utajua ujui.
Eh.
Sababu kama umeanza kuniambia ati wajukuu wangu wamepotea na wewe ndio uko na hiyo plan, huyo wako pia.
Usiingilie familia yangu. Sawa sawa eh? Mimi sitaki uingilie familia yangu.
Na mbona umeingililia familia yangu?
Mimi nakuuliza maswali na nafanya kazi yangu.
Hapana.
Sawa sawa eh?
Kazi gani? Hata mimi sasa niko kazi yangu. Tuingie kikazi sasa.
Eh. So kazi yako, niambie kazi yako ni gani?
Pia mimi niko kazi.
What do you do?
Wewe ulinipata nikifanya kazi gani?
Ya, mimi nimekuuliza swali mama.
Penye umenipata umenitoa wapi?
Mimi nimekuuliza, unajua hatukwangi na wewe kila siku. Nakuuliza wewe kazi yako ni gani?
Sasa kuanzia leo utakuwa unanifuata penye naenda.
Eh. Kazi yako ni gani?
Ndio utajua kazi yangu.
Just answer me a simple question. Kazi yako ni gani?
Hapana, kazi yangu inakuhusu na nini?
Nataka kujua. I'm concerned.
Inakuhusu na nini?
I'm concerned juu according to you na venye unaongea ni kama umezoea kukaa ndani and meaning wewe umezoea kufanya
Hata yako inihusu. Nakwambia, wacha.
watoto wa Mr. Brian after uliwachukua.
Usijaribu kuniuliza mambo ya watoto na ni wewe ndio ulileta hiyo maneno, wewe ndio umejua penye watoto wako. Utateseka. Utateseka. Hata penye wamekutuma, Brian mwenyewe umeona akinikuza. Kwa nini amerudi nyuma? Ndio ukaambia watoto wakarespond.
Sababu anakuogopa.
Na wewe mbona uniogopi? Sasa wewe ndio ndaeka chini.
Eh. Ano, mimi hutaniweka chini.
Kunichapa utanichapa lakini
Mimi hutaniweka chini. So Mr. Brian anakuogopa, meaning you do a lot of things eh?
Nakwambia hata kama ananiogopa, we bado tena. So unasema wewe ni mkali?
Mbona mtoto wako anakuogopa?
Ananiogopa kwani si mimi anajua tu mimi ni mama yake. Asiponiheshimu mimi ataheshimu nani?
Lakini unajua watoto hawawezi ogopa wazazi wao hivyo.
Wewe unataka aheshimu nani?
Kwani how did you treat him?
Wewe ni kitu kidogo sana kwangu. Nimekupea tu sekunde 5. Endelea kuniuliza maswali. Naona tu ukiyeyukie kwa hiyo kiti.
Haina shida mama. Mimi chenye nataka kujua kutoka kwako, uko na remorse ya watoto wa Mr.
Unayeyuka?
Brian wamepotea?
Sina.